Juma Magoma yeye anasema ajui.
Hizo habari si za kweli, hata mimi mwenyewe sizijui. Nakuta tu zinatembea mitandaoni, basi hamna jinsi, kwa sababu kibaya kinakuwa cha Magoma, kizuri cha wote. Semaje, kama ningekuwa nimeshinda kesi, sinatakiwa mimi nikawasevu wale viongozi, anakwenda kuwasevu nani kama sio mimi? Wao wamepataje hizo nakala? Kutokea kupitia wapi? Unaelewa? Siwezi kuelewa si mahakama inafanya kazi gani, kwa sababu mimi ndo mstahili wa kupewa hukumu na mimi ndio mstahili wa kwenda kuwasevu viongozi. Hizo habari zimetokea wapi na nani aliowasevu hao viongozi?
Wazee wakilalamika kwamba wanataka aachie ngazi na mahakama kutoa hukumu ya kumtaka Rais Injinia Hersi Said aweze kung'atuka madarakani. Yamezungumzwa mengi. Haya ni maneno ya Alhaji Ismail Aden Rage, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba na TFF ya zamani, yaani rais wa FAT. Hii FAT ndio TFF ya sasa, kwamba Tanzania Football Federation, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Yeye amesema, ningependa kuwashauri hawa wanasheria wetu wanaochukua kesi za wanachama wetu na kuzipeleka mahakama za kawaida waache hivyo, maana ni kosa kwa mujibu wa CAF. Mfano, kesi ya Yanga inapaswa kutolewa mahakamani mara moja kwa kuwa inaweza kuathiri kushiriki kwao michuano ya kimataifa kwa mujibu wa sheria za CAF. Yaani alichokifanya Juma Magoma na wazee wenzie kwenda kuishtaki Yanga kunaweza kuiondolea sifa ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, yani CAF Champions League. Wewe una maoni gani kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sekeseke hili? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Nimesema machache kuhusu wazee wa Yanga pamoja na Engineer Hersi Said.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.